Chama cha Mapinduzi ni matunda ya vyama vikuu viwili vya ukombozi, chama cha ASP cha Zanzibar ambacho kinaitwa Afro Shirazi Party chini ya uongozi imara thabiti kabisa wa muasisi wa chama hicho marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Na chama cha ASP ni muungano wa vyama pia viwili vikubwa vya kupigania uhuru na maslahi ya ndugu zetu wa Zanzibar. Vyama hivyo ni Shirazi Association ambacho kiongozi wake alikuwa ni Sheikh Abeid Amani Karume na African Association ambayo kiongozi wake alikuwa ni marehemu Sheikh Thabit Kombo Jete. Mwaka 1957 vyama hivi vikubwa viwili vyenye dhamira ya kuikomboa Zanzibar viliamua kuungana na kuanzisha chama kimoja kikubwa chenye dhamira hiyo hiyo ya kuleta uhuru na kufuta unyonyaji na ukandamizaji wa serikali ya Sultani wa Zanzibar mwaka 57. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957 chama cha Afro Shirazi Party kilizaliwa huko Zanzibar. Kwa Tanganyika ambako kulikuwa kuna vyama vingi, maana kilikuwepo chama cha African Association kilichoanzishwa na Sidi Matola kwenye miaka ya 1929, na baadaye vijana waliokwenda kupigana vita kuu ya pili ya dunia waliporudi wakaja na mawazo mapya ya kutengeneza chama, wakaanzisha chama cha Taa kwenye miaka ya 47 hivi. Lakini chama kile shabaha na malengo yake yalikuwa ni kudai maslahi ya Afrika waliokuwa Tanganyika. Mwaka 1954 tarehe 7 mwezi wa 7, baba wa taifa baada ya kujiunga na chama cha Taa walikutana wanachama 17 na wakaanzisha chama cha ukombozi wa Tanganyika, chama cha TANU. Kwa hiyo nchi hizi mbili kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika kulikuwa na vyama vikuu viwili vya ukombozi. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru, na huko Zanzibar kwa sababu kulikuwa kuna heka heka kubwa ya kisiasa, Sultani wa Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya Waingereza wakatoa uhuru kwa vyama vilivyokuwa Zanzibar, na Zanzibar ikapata uhuru wake mwaka 1963 na Shamte akateuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kwa wakati huo. Kutokana na mapinduzi hayo, serikali ya wana wa Zanzibar ikakamata uongozi na hatamu za uongozi wa Zanzibar. Mwaka huo wa 64 tarehe 26 mwezi wa 4, nchi mbili zenye uhuru kamili zilifanya kitendo cha kihistoria na kikubwa kabisa cha kuziunganisha nchi zao, na huo ukawa ndio mwanzo wa kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama viwili hivi vya ukombozi kwa maana ya TANU na Afro Shirazi Party vilikuwa ni vyama vinavyoliongoza taifa moja, lakini vikiwa na nia, shabaha na malengo yanayofanana. Tangu mwaka 64 vyama hivyo viliendelea kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka pale tarehe 21 mwezi Januari mwaka 1977 wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha Afro Shirazi Party chini ya uongozi wa rais wa ASP marehemu Aboud Jumbe walipitisha azimio la kuvunja chama hicho. Lakini pia tarehe hiyo hiyo wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha TANU chini ya uongozi thabiti wa rais wa TANU hayati Baba wa Taifa walikubaliana nao kuivunja TANU, na mikutano mikubwa miwili ya vyama hivi vya ukombozi ikapitisha azimio la pamoja kwamba ifikapo Februari 5 mwaka 1977 vyama vikubwa viwili vya ukombozi vijivunje vyenyewe na kuasisi chama kipya, chama makini, chama hodari chenye uwezo wa kukamata barabara hatamu za uongozi wa Tanzania. Na chama hicho sio kingine, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa tukio hilo lilikuwa ni tukio la kihistoria katika bara la Afrika, maana muungano haukuwa wa kwanza, muungano wa Jamhuri.
Ulioasisiwa na Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana, akishirikiana na Modibo Keita, rais wa Mali, na Ahmed Sekou Toure, rais wa Guinea, wakaanzisha muungano, japo muungano huo haukuweza kudumu kwa muda mrefu, lakini wa Tanganyika na Zanzibar umedumu kwa miaka nenda miaka rudi.